Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni konki konki konki. Kauli fulani hivi ambayo ilitolewa na Chidi Benz kipindi fulani hivi ambapo Wasafi ilikuwa ndo imenoga, halafu alikuwa hajachukuliwa. E bwana, Tanasha Donna wa Diamond Platnumz tayari ameshika ujauzito. And hapo sasa ndo mambo yamekuwa menoga, na muda mwingi sana Diamond ameutumia kwa ajili ya kumfariji na kumwambia kwamba there is no way out, anaweza akatoka nje ya mahusiano kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna, mtoto fulani hivi, yani mrembo by the way hivyo. Na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, mi kazi yangu ni moja, kukusogezea kila update pale ninapokuwa nimeipata, na kazi yako pia iwe moja, kuhakikisha umesubscribe tu na kubonyeza alama kikengele ili ujipatie habari zote ninapokuwa nimeziweka hewani, au sio? It is like that way. Naomba nikuletee habari yenyewe kwa undani zaidi ili tuungane pamoja, oh, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imekuwa ni kawaida sana kuona Nasibu Abduli anachukua anaacha, anatembea na mtoto wa watu wa kike then anamdump, yani anamtupa kule pembeni kabisa. That is how life goes on kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Na kuna tetesi kubwa zaidi ambazo zilikuwa zinajitokeza kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi akamtumia Tanasha akachakachuliwa na kisha akaachwa pia. We don't wanna judge that, lakini the point is kama kuna uhalisia kwa kile ambacho amekiongea, basi huenda ikawa ni baraka nzuri kubwa njema kwa upande mmoja tu wa Tanasha Donna, kwa sababu we ni mmoja kati ya warembo ambao wameoneshwa mapenzi ya kweli hapa mwanzoni, hatujui kule mbeleni kuna giza gani. Na Diamond ameapa hakika hatomwacha Tanasha. Labda nikusomee moja kati ya comment ambazo alikuwa akisema hivyo, na kisha kwa upande wako wewe unaweza kuniambia is this going to be real ama ni vile anaongea. Ameandika hivi: roho yangu mie nakupenda mpaka nakupenda tena, yani najua wanasubiri ni lini, ila watasubiri sana sana sana. Mimi sikuchiti hata iweje, yani da, mimi na wewe tu, wewe na mimi, just stay tuned. Naomba nikusomee kama ilivyoandika. I mean, let me just repeat it. Roho yangu mie nakupenda mpaka nakupenda nakupenda tena. Najua wanasubiri ni lini, ila watasubiri sana sana sana. Yani kukuchiti, he, sikuchiti hata iweje. Like that way, kupitia page ile ya Tanasha Donna, mahali pekee ambapo Diamond alienda comment like serious kabisa, amemwahidi kutofanya chochote nje ya mahusiano. Sijajua lile pepo la watoto wazuri ataliweka wapi, I don't know. Lakini oinioni kwamba Nasibu Abduli ameapa kuhakikisha kwamba Tanasha Donna anamweka kwenye ulimwengu wa mapenzi daima milele zaidi, na komenti nyingi kuhusiana na hilo zimeongelewa. Mimi ngoja niishie hapo, lakini kikubwa zaidi pia ni kwamba Tanasha Donna anaonesha hali ya kuthibitisha kwa picha na komenti ambazo amekuwa akijibu na namna ambavyo pia amekuwa akiweka caption ya kwamba tayari huenda kichefuchefu kimekuwa ni kikubwa zaidi, yani mate hayakauki mdomoni, like that way. Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, jua tu mimi ni sehemu mojawapo ya watu ambao watahakikisha na kuhabarisha, yani 24/7, masaa yote 24 siku zote 7 za wiki. Hakikisha tu una join HBTV na jiunge uwe na jamii ya HAS_BILLION kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama pia kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe. HBS Billion, that's my name. Naomba nikuache right now na karibu tukasikiliza habari nyingine punde inapokuwa imejitokeza, na unaweza kuangalia pia habari ambazo zimepita ili uhakikishe kwamba karibia kila kitu hakikupiti. Entertainment and events will be right here at HBTV. I'm out, tukutane hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,